Baadhi ya wafugaji jamii ya Wasukuma katika kijiji cha Mgambazi wilayani hapa mkoani Kigoma wameiomba serikali kuwarudishia fedha zao zaidi ya milioni 30 walizotozwa kama faini bila kupewa risiti ya mifugo yao ya ng'ombe 70 zilizopotea katika operation iliyofanywa na kundi la askari wa wanyamapori kwa kinachodaiwa kuchangamana na wakulima. Wakizungumza leo Agosti 18, 2021, wakulima hao wamesema askari hao walikuwa wameambatana na askari wa jeshi la polisi na mgambo walifika katika kijiji hicho na kuanza kukusanya mifugo kwa wafugaji huku akiwataka kulipia fedha kukomboa mifugo hiyo. Mwenyekiti wa wafugaji kitongoji cha Kamatandala Saa Moja Madushi amesema walifika askari wa aina tofauti wakiwemo wa wanyamapori, askari wa jeshi la polisi wakiwa na silaha pamoja na mgambo na wakiwa na marungu na mapanga.
Walikuja majamaa kutuibia mifugo yetu, mpaka wajidai kwamba yeye ni mapolisi, wengine wanadai kwamba ni wa magemu, wengine wana mgambo. Hilo tukio likafanyika, katibu tarafa alikuwepo na mtendaji wa kata na bwana mfugo wa kijiji chetu cha Mgambazi. Ng'ombe zilizopotea ni ng'ombe 70 na hela walizopeleka milioni 30,800,000.
Mfugaji Elikana Masanja amesema waliambiwa watoe faini kwa kila ng'ombe mmoja kiasi cha 100,000 ili waweze kukomboa mifugo yao, na kwamba endapo watashindwa kutoa mifugo yao itachukuliwa, huku akidai kuagizwa na mkuu wa wilaya ya Uvinza.
Nilipata mfugaji mmoja akaja kutoa taarifa, akaja kama ananifuata mimi kama mwenyekiti wa kitongoji, akatoa taarifa akasema, sisi hapa tumevamiwa na watu wenye silaha tena zaidi ya watu 10. Mimi nilishangaa, nikachukua simu nikampigia afisa mtendaji. Afisa mtendaji kumtaarifu akasema hata yeye hajui habari hizi.
Mwenyekiti wa kitongoji cha B Mgambazi Hendili Lahenda amesema ujio wa kundi hilo la askari katika eneo lake hakuwa na taarifa nalo, na kwamba alipokea malalamiko kutoka kwa wafugaji hao watano kuwa wamechukuliwa mifugo yao. Akifafanua jambo hilo, mkuu wa wilaya ya Uvinza Hanafi Msabaha amesema kulikuwa na operesheni kubwa inayofanyika katika wilaya hiyo na kukamata mifugo na wakulima wanaolima katika maeneo ya hifadhi ya misitu. Amesema watu wa hifadhi, halmashauri na polisi waliweza kufanya operesheni doria kwenye maeneo hayo ya kata ya Mgambazi na maeneo mengine, na kwamba kuna mifugo 1023 ilikamatwa na kukusanya faini zaidi ya milioni 42.
Kimsingi kwenye wilaya yetu kulikuwa kuna operation ilikuwa inafanyika ya kukamata mifugo na wakulima wanaolima kwenye maeneo ya hifadhi za misitu, kwenye misitu ya kijiji na maeneo mengine ambayo hayaruhusiwi kwa matumizi hayo. Kwa hiyo watu wa hifadhi, watu wa halmashauri, watu wetu kwa kushirikiana na watu wa polisi walifanya operation doria kwenye maeneo hayo ya kata ya Mgambazi na maeneo mengine. Kwa hiyo ilifanyika hivyo, kuna mifugo ilikamatwa, na baada ya kukamatwa mifugo tulipata malalamiko. Nilipigiwa simu nyingi za malalamiko na baadhi ya wafugaji wakilalamika kwamba wamekamatwa, lakini kinyume cha utaratibu, kwamba wamekamatwa kwenye maeneo ambayo sio maeneo ya hifadhi. Na hata hivyo pamoja na kukamatwa kwenye maeneo ambayo sio ya hifadhi, wamelipa faini ng'ombe mmoja shilingi 100,000, na hata wale ambao wamelipa faini pia hawakupewa risiti za serikali. Kwa hiyo baada ya kupata malalamiko hayo kwenye simu, na niliwaita baadhi ya wafugaji ni kama wawili watatu hivi, wakanithibitishia. Mmoja akaniambia amelipa milioni 8, mwingine milioni 12, lakini hawana risiti. Kwa hiyo nilisimamisha hiyo operation juzi. Niliwaelekeza watu wetu wote wanaohusika na hiyo doria, nikawaambia nimesitisha hilo zoezi mpaka nitakapowaita kwa ajili ya kukaa nipate taarifa wanaendeshaje hilo zoezi. Kwa hiyo nimesitisha, nimelisimamisha, lakini kuna malalamiko hayo. Kwa hiyo sasa tunachoenda kufanya, tutaitisha kikao cha watu wa hifadhi, watu wetu wa halmashauri na wote walioshiriki kwenye ile operation ya kukamata mifugo, nipate taarifa yao, nilinganishe na taarifa ambazo mimi ninazo kwamba operation ile imefuata utaratibu au haikufuata utaratibu. Na kama tukigundua kweli haikufuata utaratibu, Kuna watu wametoa fedha hawakupewa risiti, kwa sababu hakuna fedha yoyote ya serikali inayopokelewa bila kutolewa risiti. Kwa hiyo tunaweza tukadhani tunafanya operation, tunazuia mifugo kuingia kwenye hifadhi, ni jambo jema, liko kisheria kabisa na lina faini zake kwa mujibu wa sheria za uhifadhi na sheria za misitu yetu na kila kitu. Lakini kama utaratibu haujafuatwa, hatutakubali na hatutaruhusu hilo jambo, na kama kuna yoyote ambaye ameenda kinyume cha utaratibu tutamchukulia hatua, ikiwa ni pamoja na kurudisha fedha ambazo zilichukuliwa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tunaandaa kikao hicho, na siku hiyo ya kikao nitawaomba na nyinyi waandishi wa habari, tutawaita, tutawapa tuliokubaliana na hatima ya ile doria ambayo imefanyika. Mifugo tunaihitaji kwenye maeneo yetu, wakulima tunahitaji walime, na sisi tunahitaji kulinda misitu na maeneo ya hifadhi, lakini kwa kufuata utaratibu. Tusingependa kumuonea mtu, kwa sababu serikali tupo kwa ajili ya wananchi wote, wafugaji, wakulima na hata wale wengine ambao hawafanyi kazi hizo. Kwa hiyo malalamiko hayo ni kweli yapo na mimi nimeyapata. Kwa hiyo ninachofanya sasa ni kufanya verification, kuyathibitisha, na moja ya njia ya kuyathibitisha pamoja na hicho kikao ambacho nitakifanya, lakini na taarifa nyingine tunaendelea kuzikusanya zinazohusu jambo hilo.